Haiwezi kukwepa kwamba yenyewe ndiyo imesababisha madhara na kulifungia kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Hebu fikiria jambo lililomtokea Askofu na mbunge Josephat Gwajima. Nimpe pole, niwape pole kamati yake yote tendaji ya kanisa hilo la Ufufuo na Uzima. Niwape pole waumini wa makanisa ya Ufufuo na Uzima yaliyoenea nchini kote, kwa kuwa jambo hili limewaathiri sana, na limewaathiri kiroho sana kuliko kimwili. Jambo hili limewaathiri kiroho kwa sababu kila dhehebu, kila dini ina imani yake. Kwa kuwa mmeshindwa kukutana na viongozi wenu wa dini katika wiki mbili hizi baada ya serikali kufunga makanisa yenu, ninajua mmeathirika pakubwa sana, lakini Mungu wa mbinguni atawahurumia na atawainua tena kwa upya mara mbili ya pale mlipokuwa mnafikiria. Kwa nini tunaona tuzungumze kidogo kuhusu Josephat Gwajima? Swala la kuabudu ama la dini halihusiani na vyama vya siasa. Msije mkafikiri tunapomzungumzia Gwajima tunakosea kwa sababu yuko CCM. Hapana, sisi tunazungumza yale yaliyompata kama Mtanzania mwenzetu. Na Watanzania wote mjue, kanisa linapofungiwa wanakuwa wameumia washirika, wameumia na wasio washirika ambao wanalitegemea kanisa hilo kuja kuombewa. Makanisa tunatoa misaada, makanisa tunasaidia yatima, wajane. Kwa kitendo cha kufunga makanisa hayo wameathiri pia huduma za jamii, wameathiri mambo ya kiuchumi, wameathiri mambo ya kijamii katika kusaidia watu. Kwa hiyo tunaomba hili jambo lipingwe na kila mtu katika taifa hili. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, kabla sijatoa wito kwa serikali, naomba mjue kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, haiwezi kukwepa kwamba yenyewe ndiyo imesababisha madhara na kulifungia kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Kwa nini? Hawa wanaofungia makanisa hawa ni wateule wa rais. Rais ndiye kiongozi mkuu wa serikali. Hawa wengine wote IGP, kwamba IGP ndiye anatekeleza kuweza kuwafukuza watu makanisani na nini. IGP kwani anateuliwa na nani? Kwa hiyo serikali haiwezi kukwepa jambo hili. Na wito wangu kwenu serikali, hii kesi iondoweni mahakamani haraka iwezekanavyo. Na katika kuiondoa, wala watu wasibuguziwe tena katika maeneo yao ya kuabudu. Na msifanye jambo hili tena kwa dhehebu lingine au kanisa lingine au dini nyingine. Msifanye hivi. Watu waadhibiwe kwa mujibu wa sheria za nchi, sio kwa mujibu wa ubabe wa mtu fulani, eti kwa sababu amekwenda kinyume na matarajio yako na mawazo yako. Na kama kiongozi wa dini, leo hii serikali inaenda kumfungia kanisa, na wao wakifikiri wanamkomoa Gwajima. Niseme tu, mnawakomoa Wakristo wote, mnawakomoa Waislamu wote, kwa sababu kuna Waislamu wengine wanakuja kwenye makanisa wanaombewa, wanapata afya. Na pia Leo imekuja kwa Wakristo, kesho itakuja kwa Waislamu. Kuna misikiti itaanza kufungwa. Kwa hiyo ni lazima jambo hili tulikemee sisi Watanzania wote, kwamba kuna athari kubwa ya serikali kuanza kudeal na viongozi wa dini, kuanza kuwadhoofisha, kuanza kuwarudisha nyuma. Na pengine niwaambie tu kwamba kuanza kudeal na dini ndio mmefika mwisho. Dini na nguvu kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Na ndio maana kila mtu anapiga magoti anaenda kwenye dini yake. Kwa hiyo ukishaichokonoa dini, umemchokonoa Mungu mwenyewe. Kwa naomba niwakumbushe tu mliofanya hayo kwamba jambo hili mnahitaji kutoka hadharani kuomba msamaha, na tena msiombe msamaha kwa wananchi tu, anzeni kuomba msamaha kwa Mungu juu mbinguni, kisha mje muombe kwa Watanzania wote. Jambo mlilolifanya ni la hovyo kabisa. Wananchi wasio na hatia wamekosa kwa kuabudu. Wananchi wasio na hatia wamekosa mahali kwa kwenda kukutana, kwenda kwenye mambo ya faragha na Mungu kwa sababu yenu. Sasa nitoe wito kwa Watanzania. Jambo hili linahitaji tusimame wote kwa pamoja. Na mambo kama haya yanapotokea yasiwe ya mtu mmoja. Ukiangalia wabunge walioko bungeni leo, tumeona wachache na wenye element ya upinzani wawili walioko CCM ndio wamepinga jambo hili. Matokeo yake wengine wote mumemuona Gwajima ni adui kwa sababu tu watawala wamesema amekuwa adui, kwa sababu amesema anawagwajimanize. Mmeshamuona ni adui, mmeshaona hafai. Sasa niwakumbushe tu Watanzania kwamba hawa wabunge walioko bungeni wameshindwa kuwatetea, wameshindwa kulitetea taifa la Tanzania, wanawatetea watawala. Hatuna haja ya kuendelea nao hao, otherwise wametubu na wameondoka kwenye chama hicho. Nizungumze swala la kijamii. Jamii yenye amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo ya ustawi wa taifa. Leo jamii haina uhakika na maisha yao kutokana na utekaji umekithiri. Aliyetakiwa kuwapa majibu ya kwa nini watu wanatekwa, kwa nini watu wanauawa, ameshindwa majibu. Sasa unajiuliza, kwa nini waendelee kuwepo madarakani kama hawa watekaji tu wameshawazidi ufahamu, wameshawazidi akili? Maana mpaka dakika hii ukiuliza serikali nani anateka hawa watu, haina majibu. Haina majibu kabisa. Na kama haina majibu, kwa nini kae madarakani? Kwa nini wasiruhusu ingie serikali yenye uwezo wa kuleta majibu ya watu wanaoteka ni akina nani na wadhibitiwe haraka iwezekanavyo? Jamii haina uhuru wa kuongea. Hata mimi leo naongea hapa, ninaongea kwa sababu tu wengine kwenye siasa ni Mungu ametutuma. Tumeacha majukumu yetu makubwa ili tuje tuwasemee wananchi kupitia jukwaa la siasa. Na ndio maana tunapotaka kuogopa tunashindwa kuogopa. Hata hofu ya mauti, ya kutekwa, ya kuuawa inapokuja, tunashindwa kuiogopa kwa sababu Mungu alituagiza kwamba ninawatuma kwenye siasa mkaseme ukweli. Ndio maana tunaogopa kupepesa macho. Kwa wananchi hawana amani, jamii haina kipato, watoto wa maskini, wakulima wa vijijini, wafanyabiashara ndio ambao watoto wenu hawapo, wajasiriamali ndio ambao watoto wenu mnao leo wanapata shida, alafu leo wanasema wajiajiri. Kwa nini wao wasiondoke kwenye hizo nafasi wakalie watoto wa maskini, ili wao kwa kuwa wameshapata na mtaji wakajiajiri? Kwa nini wanang'ang'ania? Leo mbunge amekaa miaka 15, 20, 30, bado anataka tena. Bado anataka tena. Maana yake nini? Maana yake wanasema tukajiajiri wakati wao wameajiriwa. Kwa hiyo huu ni falsafa ya kihuni ya kijanja kijanja ili kuendelea kuwaumiza wananchi.
Hivi tunakokwenda sio kuzuri, wananchi tubadilike na tuchukue hatua.